Mtazamaji, kile ambacho wanacheza nacho hawakijui sababu kitawaramba. Ujambo na karibu kwenye kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Tafadhali na kuomba uchukue sekunde yako moja uweze kujiandikisha kama mwanafamilia kwa kuweza kupiga subscription ili tuweze kusonga kwa utaratibu. Straight out ni kwamba kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya pamoja naye Rais mstaafu Uhuru Kenyatta wameweza kuungana pamoja sasa kwa mara ya pili tangia Railaodinga kuweza kutupilia maandamano mbali na kuweza kusonga hatua ambayo inaelekea kumumaliza Rais William Samoei Ruto na kuweza kumubana kabisa. Hatua hii, mpenzi mtazamaji, inakuja baada ya utawala wake Ruto kuweza kumpiga marufuku Rais mstaafu Uhuru Kenyatta pamoja na chama chake cha Jubilee kuweza kuandaa mkutano wao upande wa jumba la Bomas of Kenya pamoja na upande wa Kasarani, ambapo walikuwa baada ya kuweza kufukuzwa kutoka Bomas wakaweza kuhamia Kasarani, ila vyote ama majumba hayo yote waliweza kunyimwa kwa sababu ni majumba ya serikali. Baada ya mkutano wa zaidi ya masaa 7 upande wa Nairobi siku ya Jumamosi, Bwana Uhuru Kenyatta naye Railaodinga waliweza kuamua sasa mkutano wa chama cha Jubilee kwa sababu kipo ndani ya muungano wa Azimio la Umoja, wote walikuwa pamoja. Hivyo basi wakaweza kuamua kwamba mkutano huu utaweza kusonga kuelekea upande wa Ngong Racecourse. Unajiuliza mtazamaji, Ngong Racecourse ni nini? Ni mkahawa ambao ni wa kibinafsi ambao upo na walinzi wake. Unaelewa kwamba kipindi ambapo mtu ako na mkahawa wake na upo na wateja, uwanja mkubwa, lazima aweze kuajiri wale walinzi. Na sote tuelewa kwamba mpenzi mtazamaji, mkahawa wa kibinafsi huwa wanafurahia zaidi kipindi ambapo wateja haswa viongozi wakubwa wakubwa serikalini wanakuja huko kufanya mikutano, kwa sababu lazima watalipia vyakula vyoko ndani, lazima vitanunuliwa. Hivyo basi kuweza kupata ile mishahara ambayo wataweza kuwalipa wafanyakazi wao at the end of the month. Hivyo basi muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, chama cha Jubilee, waliweza kuamua kuchukua mkutano wao upande wa Ngong Racecourse, na utawala wa Ngong Racecourse ukaweza kuwakaribisha na kuweza kusema kwamba wao hawataweza kukubali serikali iweze kuingilia kati, iweze kutupilia mbali mkutano huo kwa sababu wao wapo kwa kuweza ku make money. Hivyo basi muungano huo ama chama hicho chake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kitakuja kuelekea upande wa Ngong Racecourse kuja kujadili ile miradi ambayo itakuwa inaimarisha chama cha Jubilee, haswa kuweza kusolve ama kutatua kuna ile changamoto ambayo inaendelea ndani ya chama hicho kati ya Kanini Kega ambaye ni kiongozi wa viongozi fulani ambao wanasema kwa wao ndio chama cha Jubilee halisi, naye Jeremiah Kioni ambaye ni katibu wa chama cha Jubilee hapa nchini. Hatua hii ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta pamoja na Railaodinga kuweza kusogeza mkutano wa chama cha Jubilee kuelekea upande wa Ngong Racecourse imeweza kuwa kuna vichwa zaidi chama chake Rais William Samoei Ruto cha UDA, kwa sababu unajua wao walikuwa wanataka kuchukua chama hichi cha Jubilee ili kuweza kukimeza ndani ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, kisha kuweza kukivunja baadaye ili waweze kubaki na chama kimoja ambacho ni UDA. Ulisikiza juzi naibu rais Rigathi Gachagua akisema kwamba wanapanga kuja kuongoza na chama hicho cha UDA kwa zaidi ya miaka 100 hapa nchini. Lakini hatua hii ya kutaka kukimeza chama cha Jubilee haijakuwa rahisi. Rais mstaafu licha kwamba aliweza kutoka mamlakani, anataka kumhakikishia Ruto kwamba bado yupo na mamlaka ya kuweza kuitisha mkutano wa chama. Baada ya Uhuru Kenyatta kuweza sasa kuonyesha nguvu zake, Wakenya mbalimbali wameweza kujitokeza kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kutoa maoni yao mengi zaidi, na ningependa kuweza kuangalia maoni mawili matatu ili niweze kukueleza. Ni mmoja anajulikana kama Elijah Ruto aliweza kusema kwamba they are forceful taking over the party without the blessings of the party leader will end them in absolute premium tears. Anasema kwamba hatua ya chama ama wale wakiongozwa na Kanini Kega, Bi Sabina Chege na viongozi wengine kutaka kuchukua chama hicho cha Jubilee na kuweza kukiweka ndani ya Kenya Kwanza, hatua hiyo itakuja kuwaliza baadaye.
Mwirigi Koori aliweza kusema kwamba Kanini Kega will be politically finished by Ruto to tame Gachagua of having mighty politicians from his side by 2027. Ile kitu ambacho mpenzi mtazamaji nimeweza kukuambia kwamba wanataka kuchukua chama hichi alafu baadaye wakimeze kuelekea ndani ya chama cha UDA, alafu wabaki na chama moja peke yake UDA ifikapo mwaka 2027. Hivyo basi Kanini Kega hatakuwa anazungumza, Sabina Chege hatakuwa na usemi kwa sababu wanataka kuundia Gachagua nafasi kubaki msemaji wa Mount Kenya. Alafu maoni ya mwisho ni kutoka kwake Okanayo. Okanayo aliweza kusema kwamba wise move, yani anawapongeza kwa hatua mzuri ambayo waliamua kusogeza ama kusonga mbele na kuweza kuchukua mkutano wao upande wa Ngong Racecourse. Tukiwa tunamalizia, je, mtazamaji, maoni yako ni yepi baada ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ambao ni Railaodinga pamoja na Rais mstaafu Uhurukenyatta kuweza kuamua kuchukua mkutano wao upande wa Ngong Racecourse, kinyume na matarajio yake Ruto kwamba ameweza sasa kuwamaliza kabisa kipindi ambapo aliweza kuwafungia upande wa Bomas of Kenya pamoja na upande wa Kasarani? Toa mchango wako wa maoni na rejea na mengi zaidi.